Nilikuwa pia na imani zingine nyingi, lakini miiko ya kiuongozi inakufundisha unapokuwa kiongozi sasa kubalance ili angalau mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Lakini mke wangu pale nyumbani yeye ni anashangilia sana Simba. Kwa hiyo yuko kwenye TV sasa hivi anaangalia namna mlivyopanga vile vikombe pale, pengine inawezekana hata mchana nisipikiwe chakula. Lakini na yeye nimemwahidi kwamba tutakwenda pamoja kule Simba, ataanza yeye kuwasalimia na mimi nitawasalimia, kuonyesha kwamba ndio namna ya kuanza kubalance na mpira. Lakini kipekee nimesimama hapa, naamini kabisa hamjanialika kwa sababu ya mapenzi na Young Africans. Mmenialika kwa sababu Young Africans imesajiliwa kwenye mkoa ambao mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tangu miaka hiyo uwenyeji wa Young Africans ni mahala ambapo ndugu yangu Mpogolo yupo kama mkuu wa wilaya na mimi nipo kama mkuu wa mkoa. Kwa sisi tuendelee kuwathibitishia kwamba tuko pamoja na nyie. Na hivi juzi juzi nilijaribu kununua kadi tu kidogo, nikasema hebu nipite mtaani kidogo kugawa. Walitaka kulinyanyua gari langu, na hapo ndipo nilipothibitisha kwamba kweli Young Africans inapendwa sana. Lakini zaidi kutumia nafasi hii kwenu nyote kumshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilidhani kwamba anaweza siwe mpenzi sana wa mipira na hasa mpira wa miguu, lakini nikagundua kwamba amekuwa ni mpenzi mkubwa sana, pengine kuwashinda hata.